Kama nataka kusaidia nchi ni kuuliza ni nini watu wanaandamana. Na Your Excellency, kwa sababu you are the second in command, I must say hii jobo tumetengeneza, the task force ile ya 477. Please, kama nataka kusaidia nchi, hao watu tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Wakiongea bila kupishana na watengeneze kitu mzuri ya nchi, utaona mtu amekanyaga kwa barabara. Lakini kama wataenda mchezo chezo, basi maandamano itakuwa ni leo, ni lazima tukubaliane. Watu waendelea kuandamana. Na hiyo ni right yetu. Hatutakuwa tunafanya makosa. Ni lazima tuongee ukweli. Ile ingine, Your Excellency, because you are here, and I'm sure your MPs might not be able to tell you the truth. Mimi nina PhD economics. My PhD is in economics. Ukiuliza waziri amesema mimi ni mtu wa mahesabu, na ukweli mahesabu na mimi na mathematics is one thing. Ameniambia ile hesabu niliweza kupata kukosa kidogo ni hesabu ya kutoingia Kenya Kwanza. Na hiyo nakubali. Hiyo hesabu hiyo sikupata. Lakini ukweli, Your Excellency, na ni vizuri tuambie wakubwa ukweli ndio tusaidie nchi. Your Excellency, ukiangalia finance bill, mimi nimekaa mbunge miaka 11. Sijai kuona finance bill ingine yenye na upishi kama hii ya mwaka huu wa 2013, 2023. For the last 11 years I've been in parliament. I've never seen it. And the question I ask myself is, why this resistance? Why? Unajua sisi Wakamba tukiresist huku is expected, as I said earlier, sana sana hatuna a lot of shares kwa upande wa siasa. Lakini ukiangalia register ya taxpayers, Your Excellency, Wakamba tumejaa huko. Ama namna gani Wakamba? Tuwe bakoti. Alama kwa zetu bakoti kwa kwa mwana mnyambozu, we pay you taxes. Na ndio tunasema kwa sababu tunalipa tax na hii bill ikipita tutaendelea kulipa tax, we must get it right. How do we get it right? Your Excellency, there are only two controversial things. Only two. Na kama hiyo mngeweza, na nataka lazima tushukuru rais. Jana nilisikia ile ilikuwa ya vijana, ile digital creation, rais amewaondolea. That's what we want to see. We want flexibility in terms of matters finance, so that ukiona hii kitu nafinya watu wako sana, unaondoa. And Your Excellency, wewe ni msomi. Na kwa sababu wewe msomi, mimi wale tumesoma economics, the basic principle is that no country in the world has ever developed by taxing people beyond their capacity to pay. No country in the world. None. And we must say the truth. So, kwa sababu unajua tax ni process tu. At the end of the day, ni pesa kwa meza ile watafanya kazi nayo. At the same time, pesa ni ya taxpayer. Sisi tunalipa, tunapea Riggy G na boss wanatumia kulingana na manifesto ya Kenya Kwanza. So the money belongs to the taxpayer. Now, because that is the case, I want to appeal to you, Bwana Deputy President. Ukikutana na rais jioni, muangalie two things. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16%. I'm now talking as an economist. Sasa hii mambo ya siasa hii ni kitu nilianza juzi juzi. Sasa hiyo hii ndio ninakulanga hii naongea juu yake. Mambo ya kuongezea VAT from 8 to 16. Please let's sober up as Kenyans and look at that proposal. Tuulizane, hii ilikuwa inatupea pesa ngapi kwa mfuko ya serikali? Is there alternative way of raising the same amount? And if you need that alternative way, I'll be there for consultation for the sake of my country. The other thing I need us to talk about, Your Excellency,